إنما الأعمال بالنيات.
Kwa hiyo usiwe mkali, mwambie mara mbili mara tatu. Nini? Simu. Nini? Simu. Nini? Simu. Anatengeneza kamusi ambao lile neno alipate vizuri. Lakini kwa sababu hujui mimi sitaki. Yaani kumbe ni kipindi ambacho mtoto anasoma. Na wewe ndio umekuwa ni mwalimu wa mwanzo. Anafikia kipindi fulani mtoto anakuwa anamwambia, mtoto anaanza kuchagua nguo. Yaani ukimuogesha tu akwambia mimi sitaki. Na jamani makhwati nyinyi malezi. Unajua mtoto kipindi anachagua nguo na miaka mingapi? Mara nyingi sana. Ha? Kwanza miaka 3 anaanza kuchagua nguo. Kuna kipindi mtoto anakuwa na marhala raf, kile kipindi anaanza kukataa. Naam. Ana lugha za kupiga mabega. Saa nyingine moja au yote yote mawili. Unaona? Sasa angalia katika jambo la ajabu. Kwa sababu hatujui kulea sisi. Twende sehemu fulani. Mtoto. Twende. Tena kwa huko afinya finya macho. Sasa wewe waambia twende huko, mshika buruta yule ila. Mtoto kipindi kile atakwambia mimi ni mtu, usinipelekeshe, nishakuwa mtu. Unaona? Naweza nikakubali na naweza nikakataa. Katika njia ya malezi hapa watakiwa wewe umrai. Basi twende, kuna hichi nitakupa hichi, usimdanganye, nitakufanya hichi. Alafu utakuta nakubali. Ilikuwa nataka kutumia ujumbe, mimi nishakuwa mtu, usinipelekeshe. Sasa ukimpeleka kumforce tu, ukawa mchukua beba alia, utajua wewe mwenyewe. Unamfanya mtoto akiwa mkubwa, unalomwambia itikie sasa. Hata kama kwenye mikutano kwa watu hana la kuzungumza, sababu ulimvunja vunja mapema. Kuna kipindi mtoto akifikia umri wa miaka 3.5 mpaka miaka 4 ni kipindi cha mapenzi. Unatakiwa mama au familia waingize mapenzi kwenye miaka ile. Tena kuna kiasi fulani takiwa kifike, sababu akishajaa ile miaka inayofuata ni kipindi anaanza kupenda na yeye. Ndio utakuta kuna kipindi mtoto kwamba hivi, mama, mama anipenda mimi. Hiyo lazima, hakuna mtoto anayevuka, lazima. Nimeshaulizwa karibu na watoto wangu wengi, anaiji lazima akuulize. Na hii kama vile ni maumbile, akwambia ingiza mapenzi sasa hivi kwangu, ili baadaye na mimi nipate kuwapenda watu. Sasa hizi age kuzijua kwamba umri fulani mtoto anahitaji nini, age fulani anahitaji nini, age fulani. Kwa hiyo mwanamke alipokuwa ameacha jukumu lake kubwa la msingi la malezi, akawa afuga au afuja. Nukta ya sita. Ndio shida. Nukta ya sita, mwanamke katika mambo ambayo yamemdhuru vile vile, indama tarajjalat almar'a, mwanamke alipojifanya yeye ni mwanamume, kajifanya kama vile ana usawa na mwanamume. Hata mavazi, utakuta mwanamke wakati mwingine amevaa mavazi yani hana tofauti kabisa na dume. Au wakati mwingine utakuta mwanamke amejiingiza katika mambo yani apenda hasa angalau awe na mbegu za kiume. Jamani, nyinyi mmeumbwa nyinyi na wanawake na sisi na wanaume. Wanaume wameumbwa kivyao na wanawake wameumbwa kivyao. Qala Allahu Ta'ala, wama khalaqa adh-dhakara wal untha walaysa adh-dhakaru kal untha, hawafanani baina mume na mwanamke. Indama tarajjalat almar'a, mwanamke alipojifanya yeye ni mwanamume, hata maisha yao ya ndoa wakati mwingine yakawa kama vile kuna kama ni aina moja. Ukifanya hivi na yeye anakufanyia kitu, anaweza kukulipiza. Hajulikani mke ni nani, mume ni nani. Mavazi, unaweza kutoka huko kuna jisuruali lako au ni jibuga lako amelivaa afua mwenyewe. Na ndio maana sheria imekataza mwanamke kuvaa mavazi ya mwanamume na mwanamume kuvaa mavazi ya mwanamke. Imekatazwa sababu ni jinsia tofauti. Mwanamume alivyoumbwa sio mlivyoumbwa. Ndio kuta hata mwanamke kuna baadhi ya vitu anavaa sisi haturuhusiwi.
Kama vile mwanamke kuvaa dhahabu, kuvaa fedha, mwanamke ameruhusiwa, lakini mwanamume hajaruhusiwa. Acha kwamba ni mapambo tu, kwa sababu dhahabu mwanamke akiivaa yamtengeneza mwili wake, mwanamume akiivaa inamfanya mwili wake ulegee, bali kwamba ameumbwa kwamba yeye mkakamavu. Dhahabu inalegeza mwili, na ndio mwanamume akaambiwa asivae. Maakhawat, katika jambo ambalo mwanamke limeweza kumdhuru vile vile, indama tarajalat almar'a, mwanamke alipojifanya mwanamke. Hivi unajua sasa hivi mpaka katika ulimwengu wa vitasa, sio ni ngumi zile, wanawake pia nao wamo, mpira wanaume, wanawake, yaani kuna baadhi ya vitu havifanani, hasa nyinyi muingie. Utakuta wanawake ndio wamekuja ngumi na watoto wa vijana. Acha hii michezo yenyewe kwamba ni halali ni haramu, lakini mwanamke hafanani nayo kabisa. Kwa hiyo mwanamke fatarajalat almar'a, mwanamke akaingia katika ulimwengu akaona lolote linalofanywa na mwanamume basi naye pia anaweza kulifanya, na lolote mwanamume analolivaa naye pia anaweza kuvaa. Mwanamke akajiingiza kwenye laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiingiza katika baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kumharibu. Hizi tusimama, sitaendelea kwa muda mrefu sana. Nukta ya saba, mwanamke alipopitiliza kwenye mapambo haya mambo pia mwanamke amemdhuru. Amemdhuru kiafya, lakini yamemdhuru vile vile kuweza kujifananisha na watu ambao sio Waislamu. Hivi unajua mwanamke katika ulimwengu wa mapambo, mwanamke ametoka mpaka kuna mapambo mengine mwanamke anaingia kwenye laana. Utakuta mwanamke ana maji nywele kaenda kayanunua, amebandika kwenye kichwa chake. Hizi nywele hizi hazitakiwi kisheria. Nywele zako zitie mafuta vizuri, zisuke vizuri, lakini kuchukua nywele za kubandika zimekuja makatazo makubwa na makemezi, bali mpaka imekuja riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amelaniwa yule anayeunganisha na yule mwenye kuunganishwa wote, na anayesuka marasta yale yameingia, anaingia kwenye laana, anayefanya kazi ile na yule ambaye anayeshikwa kile kichwa. Ulimwengu wa zina, mapambo. Mwanamke akaingia kwenye mapambo mpaka ikawa ni sababu ya kudhuru mpaka afya yake. Kuna baadhi ya vitu subhanallah, mpaka mimi nilipoingia YouTube ndo nikaanza kuviangalia. Mwanamke anataka kubadilisha macho awe na macho ya paka. Naona katika ulimwengu wa urembo jamani. Sasa mimi kama itakuwa inawezekana urembo mwingine bado hawajaujua. Kwa leo si masala ya kuvaa miwani, enda kanunue lens alafu ashike jicho lake ili aingize, na ukikosea inakuwa kukuletea upofu. Alafu lenzi sio kama ni ya miaka mingi, ni ya muda mfupi, alafu ni ya gharama kubwa sana. Ataka asiwe na macho kama, atakabadilisha na macho kama ya paka au ya chui, ili mradi hivi. Alafu baadaye aingize na huko. Si miwani ya kuvaa tena. Mwanamke ameingia kwenye ulimwengu wa mapambo mpaka umemdhuru kiafya. Hivi mnajua baadhi ya vipodozi ambavyo mwanamke anavyovifanya vinamletea madhara makubwa. Acha masala ya kujichuna, acha masala ya mavazi ambayo imekuja katika riwaya Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili yataingia motoni sijawaona mimi. Kisha akataja aina ya wanawake, wanisaun kasiyatun ariyat, wanawake wamevaa nguo lakini wako tupu. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kasiyatun ariyat mumilat, na wenye kutembea kwa maringo. Kisha Mtume akasema ruusuna kasnimatil bukht, vichwa vyao vitakuwa kama vile nundu za ngamia, bi maana kaeka nywele nyingi kama unavyoona wenyewe naita sijui mnahitaji jibanio kubwa lile, nalitaje ile elpumie, hata nao pia laitwa katika lugha Kigeni, sijui kwa Kiswahili mnalihitaji. Utakuta mtu kana hapate kuonekana, ana nywele nyingi. Mtume akasema ruhusuhuna kasnimatil bukt, sijawaona watokea wanawake wameweka mabichwa yao makubwa kama vinundu vya ngamia. Akasema la yadkhulna aljanna, watu ingia peponi. Wala yajidna riha, na wala hawatoipata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, harufu yake itapatikana mwendo wa kadha na kadha. Katika riwaya sema harufu yake itapatikana mwendo wa miaka 500 baina ya huyu mwanamke na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Harufu. Mwanamke akaingia kwenye mapambo mpaka akachukua nyusi akazitoa hizi, kama mkosoa Mwenyezi Mungu. Na zimekuja riwaya kwamba mwenye kuondosha nyusi, anayeondosha na anayeondoshwa wote wamelaaniwa. Yaani kuna nywele katika sheria zina heshima yake, zinatakiwa zisiondolewe. Usiondoshe nyusi, usiondoshe kope. Hizi si mwanamke, sio mwanamume, wote watakiwa waziheshimu. Kwa wale mwanamke akaingia kwenye ulimwengu wa mapambo bila ya mipaka. Mwanamke sasa hivi pia achana na mapambo. Sasa hivi mpaka mtu anameza dawa kutafuta awe na body, awe na shape, awe na nini. Yote ni mapambo. Naona makhawati wengine kidogo. Ndio hivyo. Napiga madawa kwamba atengeneze. Mimi siku nilipita Dar es Salaam pale Kariakoo nakuta ndio yamewekwa sio maita msini mawigi sio na maji maji nywele yale. Kaangalia nikapita basi jamaa, naam shehe. Sasa shilingi ngapi? Naambia hamna za kiume. Wala kila mtu msitengeneze za kike. Mtaka za hapa, mimi zangu za hapa, nitaka madevu mpaka huko. Akasema hizi ambaye jitahidini bwana, kuna wengine wanataka ndevu za hapa. Wataka mpaka humu kama wenzetu. Pate humu kabisa mpaka humu. Sasa mwatengezea wanawake tu akacheka, mbona jitahidini kwa mtengeza mwambie kuna watu ukipata za nipigie simu. Wale mahatu ulimwengu wa mapambo kwa mwanamke umekwenda mpaka umeingia kwenye kumkosoa Mwenyezi Mungu. Mwanamke vikamdhuru hivi vitu. Juzi hata namwambia mke wangu, subhanallah, angalia huyu nani mwanamke atoka, tuko Arusha. Atoka ana kijibu. Alafu baridi. Kama jamani. Yaani kama ingekuwa hata umeambiwa uvae hivi. Lakini ile baridi na pia hiyo baridi. Wewe umevaa nguo za kukuenea na pia usikia baridi, atokea mtu bwana kapiga hivi. Mwanamke. Matembea uchi sana wanawake wallahi. Matembea uchi sana. Wanaume wana baadhi ya kero zao, lakini kwenye kutembea uchi wanaume jambo hili kidogo wanafadhali. Mmezidi sana. Eti imeingia katika sehemu ya mapambo. Sehemu yetu ya mwisho sasa.
Ya nane, kuingia nane.
Je, ya nane, mwanamke indama qaddamat al-atifa ala ad-din, mwanamke alipotanguliza hisia zake, utashi kuliko dini. Mwanamke akawa anaishi na utashi wake yeye, analolipenda ndio analolifanya, sio linalopendwa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili pia mwanamke limemdhuru, akawa utashi wake, matamanio yake ndiyo kitabu cha muongozo wa maisha yake. Aweza kumwambia mume wake lolote, aweza kumkatalia lolote, aweza kumwambia mama yake lolote, ili mradi kwamba utashi ndiyo ukatawala zaidi. Qaddamat almar'atu al'atifa 'ala ad-din, mwanamke hisia zake zikawa ndiyo kitabu cha mwongozo. Hivi mnajua kuna mwanamke mmoja alifiwa na babake, naye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafiwa na babake mzee Abu Sufyan. Akakaa siku ya mwanzo ile huzuni, hata hakuwa na hamu ya kuoga, kule kishapata na tukio kubwa. Siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia binti yake, hebu nige angalau mafuta nijipake, nitafute nguo nzuri nivae, japo sipendi, lakini nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Haifai kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Haifai kwa mwanamke mwenye kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho kukaa eda au kukaa na huzuni kwa kuondokewa na mtu zaidi ya siku tatu, ila akifiwa na mumewe. Haifai kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho akakaa kwenye huzuni ya kwamba kutokuoga kufanya zaidi ya siku tatu, ila ukiwa amefiwa na mumewe. Kwa maana hiyo akasema leo ishakuwa siku ya tatu, naomba basi angalau nifanyweje, niweze kubadilisha nguo, nipake mafuta, nisije nikana bado mimi nina huzuni kwa wakati kwamba sheria imenikataza. Kwa yule mwanamke autokane na utashi. Jambo hili ni sheria, kama Mwenyezi Mungu kasema kadhaa, basi uwe tayari kutekeleza. Allah kakataza kadhaa, basi uwe tayari kuweza kuliacha. Isiishi na vile unavyotaka wewe. Hili ni jambo ambalo limempelekea mwanamke likaweza kumletea matatizo mbalimbali. Na vile vile katika jambo letu la mwisho kukamilisha muhadhara wetu huu maakhwati, katika baadhi ya yale mambo ambayo mwanamke yameweza kumdhuru. Na tisa sala 10. Katika jambo ambalo limemdhuru mwanamke ni mwanamke kumaliza muda wake mwingi sana nje ya nyumba yake, akatoka bila ya mipaka, akatoka bila ya kanuni za kisheria. Mwanamke wameambiwa wakeze Mtume wa Mwenyezi Mungu, waqarna fi buyutikum, tulizaneni katika majumba yenu. Mwanamke alipotoka nje tena bila ya mipaka na kanuni za kisheria, duniani kutokea maafa mengi sana. Yaani mwanamume katoka, mke katoka, alafu mtoto kaachiwa mfanyakazi. Na wafanyakazi ni hao ambao hawajakuwa na maadili, hawana dini. Ukuta mtoto anavyopigwa, yani wakati mwingine hata kama watu wa act, labda watu wakuwa wana act katika baadhi ya mitandao, lakini inaleta madhara makubwa mno ukiyaona. Lakini wengine ni kweli, kuna watoto wanapigwa kweli kweli, mama hayuko, baba hayuko, watu wote mbio kuitafuta dunia. Mwanamke muda wake mwingi akiwa nje ya nyumba, kuna maafa mengi sana yanayojitokeza duniani. Na ndio maana hata hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu, majukumu ya mwanamke makubwa yamewekwa nyumbani. Wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchungaji kwenye nyumba ya mumewe. Manake mwanamke majukumu yake makubwa yako ndani ya nyumba. Akitoka nje basi atoke nje kwa mipaka ya kisheria. Mimi nitakupeni mfano. Mwanamke hatakiwi kusafiri masafa ya mbali bila kuwa na maharimu yake. Hata kwenda haji pia baadhi ya ulama wanasema kwamba asiende haji kama hana maharimu yake. Baadhi ya ulama wameruhusu akiwa na rifqa ya wanawake wenzake na kikiwa kuna amani duniani haina shida. Lakini kuna baadhi ya ulama wamechukua zile hadithi wakasema Mtume wa Mwenyezi Mungu amekataa mwanamke asisafiri masafa ya mbali ila awe na maharimu yake. Maanake awe na ulinzi. Kwa yule mwanamke alipokuwa atoka bila tena atoka, ndio inawezekana kajipamba vizuri, kajitia manukato, ndio ametia lenzi zake, ili mradi yani akatoka nje bila mipaka ya kisheria. Haya pia ni mambo yamemdhuru mwanamke, yamemdhuru mwanamke. Jamani, sasa hivi hana thamani, si wafisha wala mwanamke hana thamani kabisa, mwanamke hana thamani. Yani nazungumzia mimi zamani yangu mimi, yani ambao ilikuwa najua dada zetu walikuwa wanavyokuwa, yani kwanza huyo mtoto wa kike unampata wapi? Mtoto wa kike kuna akiolewa, yani mambo yote ndio afunzwa, hajui chochote. Sasa hivi mtoto mdogo ana mchumba wake, Mdogo kabisa na mchumba. Anaweza kuwa darasa la 3, darasa la 4 ambao na mchumba naye. Washachumbiana. Kwa nini? Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Mama hana taimu na mtoto wake. Muda wote yuko nje. Kwa hiyo maakhawati, mwanamke wa majukumu yake makubwa ni nyumbani. Nyumbani kwake kwa mumewe. Na alipo liacha hilo ikawa ni sababu ya mwanamke huyu kuweza kupoteza sehemu kubwa sana katika maisha ya nyumba yake. Nukta yangu ya mwisho maakhawati ya muhadhara wetu, mwanamke wanasema kitu kizuri kwa mwanamke kuna mambo matatu makubwa. Kikipotea hicho basi wewe sio mwanamke, na kwa una picha kama ni mwanamke lakini sio mwanamke halisi. Mwanamke vitu vitatu hivi vikusanyike ndio wewe uwe mwanamke. Vikikosekana hivi inahesabika wewe upo tu, una picha kama iliyochorwa ya mtu ambaye sura ya kike lakini sio mwanamke. Mwanamke alipopoteza haya, katika jambo kubwa la mwanamke ni haya. Na wamekubaliana wanaume wote duniani. Sizungumzii watu waliokuwa wanaopenda fuska na uchafu. Wanasema mwanamke akikosa haya na kwa sio mwanamke. Na zimekuja nasi mbalimbali za kuashiria mwanamke ni haya yake. Ukikosa haya basi mwanamke amekosa haya. Qala Allah Ta'ala, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Akawa anamjia ihdahuma tamshi ala istihya, anatembea mwendo wa haya. Mwanamke anatakiwa sehemu kubwa sana aweze kuwa na haya. Akipoteza haya mwanamke basi atakuwa amepoteza sehemu kubwa, na hii ikaweza kumdhuru, ikamletea maafa mbalimbali. Makhawati, haya ni mambo ambayo nimependa kuyakusanya na kuweza kuyatoa kwenu. Mambo haya yana nafasi kubwa sana katika maisha yenu, na hatuwezi kurekebisha jamii yote kwa wakati mmoja, lakini marekebisho yanaanza. Ukianza kujirekebisha wewe, itakuwa ni sababu ya kurekebisha baadhi ya watu wengine ambao wameweza kukuzunguka. Mimi makhawati, wallahi niwashukuru sana kwa mahudhurio yenu, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuchunga chunga kutoka mbali mpaka hapa tukazungumza maneno ya Allah. Naomba Mwenyezi Mungu asitunyime ujira wa haya, na Mwenyezi Mungu atufungulie kwenye shughuli zetu, na Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu, na Mwenyezi Mungu asahalishe katika kila zito, na Mwenyezi Mungu ambaye ni mgonjwa Rabbul Alamin, na Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ambaye ana mume Mwenyezi Mungu basi ufanye aingie katika masikizano, ambaye Mwenyezi Mungu hana watoto basi Mwenyezi Mungu mruzuku watoto, na ambaye anao basi Mwenyezi Mungu mpe wajalie watoto wema Rabbul Alamin. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nianze na swali.
Naam.
Tumeambiwa hapa tumejidhuru wenyewe kwa kuwa nje ya nyumba zetu, yaani tunatumia muda mwingi sana kuwa nje ya nyumba zetu. Lakini pia kuna hadithi ambayo si ruhusa mwanamke kutoka bila maharimu wake.
Naam.
Kwa kweli hii ni hadithi sahihi na ni maarufu, alhamdulillah, mashehe wanaifikisha. Sasa bado hatujajua hapo, shehe, ungeweza kutusaidia leo kutufafanulia. Safari hizo huwa ni za muda gani au siku ngapi, lakini ndani ya mazingira gani? Mfano kuna safari fupi fupi, mimi natoka hapa na kwenda Shinyanga, ndio kwetu, ni muda wa masaa 2 na niko katika mazingira ya basi, sio kama vile kipindi cha nyuma kulikuwa na mazingira ya wanyama, na pia walikuwa wanapita katika mazingira ambayo hayana yani usalama zaidi. Lakini leo nimo ndani ya basi, Mume wangu amenisindikiza, nimekata tiketi, alhamdulillah, akaniacha mimi nimekwenda Shinyanga kwetu. Shinyanga ni muda wa masaa 2.5 kwa mwendo wa basi. Lakini kuna safari hizi za ndege, natoka hapa ninakwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ninapanda ndege, kama ndege nyingine ni masaa 3, ndege nyingine labda ni masaa 2.5. Sasa safari hizi zikoje? Maana pia katika haya mazingira yetu tunayoishi inakuwa ngumu kulingana na uchumi jinsi Waislamu walivyobana. Wengine wameajiriwa na pengine huna mtoto wa kiume, labda unao wadogo. Lakini pia ruhusa za kazini kwa waume zetu kwamba kila ninaposafiri kwa dharura, aidha zangu mimi upande wa familia yangu au upande wa mume, inakuwa ngumu mume kupewa ruhusa. Hapa inakuwaje? Hiyo ya Maka alhamdulillah, ndo kama ulivyosema, baadhi ya maulama wamesema ukiwa katika hali ya usalama, labda kitaasisi, akawepo msimamizi na hivi, hiyo ruksa. Je, hii ya peke yangu ni mazingira gani?
Asante, swali zuri hakika. Swali zuri alafu gumu. Kwa sababu ni swali ambalo lina utata kidogo na wanachuoni. Masala ya mwanamke kusafiri akiwa peke yake, kuna wanachuoni wa aina mbili. Kuna wanachuoni waliokadiria masafa, yani masafa ya kilomita, na kuna wanachuoni ambao hawajakadiria masafa, isipokuwa tu wamesema ikiitwa safari, kwa sababu Mtume amesema kwamba asisafiri. Kwa wale sehemu ambayo inaitwa safari tu, basi haijuzu mpaka uwe na maharimu wako. Bimaana kama waondoka hapa waenda mjini, yani huwezi kusema mimi nasafiri, unayo shaka. Kwa hiyo kimazoea, sehemu ikiitwa safari tu, wanasema kwamba hii haifai mwanamke kutoka mpaka awe na maharimu yake. Na kuna baadhi ya ulama wamesema la, sio safari tu, wamekadiria kilomita ambazo wameangalia nususi nyingi sana zimeangukia angalau kilomita hizo. Wamekadiria kilomita 83 takriban. Kilomita 83 ambayo takriban kama ni mwendo wa gari kama saa moja na nusu takriban hivi yani. Yaani hapa Shinyanga na bahati mimi juzi nilikuwa niko huko, maana nilikuja hapa nikaenda naijua. Kilomita kama 160 takriban. Masaa 2.5 mpaka masaa 3 wakati mwingine. Sema tategemea na gari uliopanda, lakini masaa 2.5 masaa 3. Kwa maana kama gari inatembea kwa kilomita 50 kwa lisaa au 55 ya masaa 3. Lakini masaa 3 ni kasoro masaa 2.5. Ala kuli hal, hapa na Shinyanga ni safari. Na kama ni safari, basi mwanamke kutoka bila maharimu yake inakuwa ni kosa. Je, sasa hivi ulimwengu ni ulimwengu wa spidi mno. Je, tuangalie spidi kwamba mtu amekwenda kwa lisali moja tu, yaani waelekea hapa Dar es Salaam, nadhani kama ondoka hapa kuelekea Dar es Salaam kwa ndege kama lisali moja takriban, moja nusu. Mimi nakumbuka nimetoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kama lisali moja takriban. Ala kuli hali. Kwa hiyo lisali moja na nusu, lisali moja na nusu ni muda mdogo sana. Lakini sheria ilipokuwa imefunga hivi vyombo hivi vilikuwa havipo vya usafiri huu, ilikuwa tusafiri na usafiri wao tu kawaida. Na mwanamke kule kuambiwa asisafiri mpaka awe na maharimu yake, kuna vitu vingi sana. Kuna vingine sisi tuanza kuvitafuta kama binadamu, labda kuna mambo ya usalama wake, labda kuna mambo ya vishawishi na wanaume, lakini mwanamke sheria imemwangalia kwamba asitoke, lazima awe na maharimu yake. Na hoja kubwa, wala ilmu inda Allah, wewe atokee mtu akuulize lolote tu, vipi umeolewa? Kwamba ameshaolewa tu mwanamume, basi ashakuacha, yani hana shida na wewe. Labda itokee ana roho nyingine, lakini mwanamke akishamwambia mtu kwamba mimi nimeolewa, basi hakuna ugomvi mwingine wala hakuna maswali yatakayoendelea. Kwa dunia sasa hivi ni chafu bwana. Toka kwamba mimi nimeolewa, yani akwambia wewe mwanamke mwenyewe ataka ajitokeza mwanamume Ambia umeolewa, sema nimeolewa lakini sio kivile. Eti kaolewa lakini sio kivile. Yaani kama kuna mambo watu wa kuyazungumza zungumza. Kwa hiyo wakati wa sheria inazungumzia mwanamke asisafiri kwa vipando hivi si hatuna. Sasa turudi wapi? Turudi kwenye masafa ya kilomita au turudi kwenye neno la safari, mwanamke asisafiri, au turudi asisafiri mwanamke kilomita 83 peke yake. Sasa hapa tunarudi katika mambo yafuatayo. Nukta ya mwanzo, tukirudi kwenye kilomita 83, basi ni lazima kama mwanamke alivyokuwa kaambiwa akisafiri safari ya lazima ya kwenda Maka, basi ni lazima kuwe na usalama, awe na kikundi cha wenzake ambacho kwamba likitokea lolote au anaweza kusikia haya kama atakafanya lolote, lazima liwepo. Kwa maana hiyo, kama imeruhusika safari ile ambayo ni ya lazima, ikitokea safari ya lazima nyingine ambao usalama upo, na juzu mwanamke asafiri, na juzu asafiri. Lakini kilomita 83 hakuna usalama, hakuna vitu ambavyo vinaogopewa, mwanamke akisafiri apata madhambi, lazima awe na maharimu yake. Sawa sawa basi ni kwa ndege, sawa sawa ni kwa basi. Na leo utakuta wanachuoni walipozungumza kwamba inajuzu mwanamke kwenda haji akiwa hivi, kwa sababu huu mlango ukisema ufunge hivi na maisha yetu wameyatazama mengi sana. Kwa hiyo mwanamke inajuzu kusafiri, lakini lazima kuna baadhi ya mambo, kuwe na amani ya kule na msafara mzima, na awe na rifqa ya wenzake, yani asiwe yuko peke yake. Sababu mpaka imekuja katika hadithi ya rakbu shaitan warakibani shaitanan wathalatha, msafiri akiwa peke yake ni shaitan, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wawili ni mashaitani wawili, wakiwa watatu ndio wanahesabika ni wasafiri, wakiwa watatu wanahesabika ni wasafiri. Ndio maana utakuta wanachuoni wakasema kwamba akiwa na mkusanyiko wa wenzake kuanzia watatu, wanne, watano, haina shida. Ah bwana, mimi nasafiri, basi na basi nitamwangalia mwenzenu, maana yake akiwa kwa watatu, wanne haina shida. Lakini peke yake kama aenda Shinyanga akiwa peke yake na hakuna amani ambayo inaonekana, magari yetu yanavyoonekana haya, humo humo ndo watu ambao ala kule. Kwa leo maakhwati, yani mwanamke anajuzu asafiri, lakini akiwa katika rifqa ya wenzake au njia ina amani. Lakini kwa ujumla yote haya yanahesabika ni mambo ya dharura, mwanamke atakiwa safiri na maharimu yake. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam.
Sheria imetukataza kusafiri isipokuwa tuwe na maharimu zetu. Hao maharimu zetu ni akina nani na wanatakiwa wawe na umri gani?
Mashaallah, swali zuri sana hapo. Amejengea swali moja zuri. Kwa maharimu ni kina nani? Maharimu jamani ni kila mtu ambaye ni mume wako au familia yako, wale ambao hawapasi kukuoa. Lakini kama itakuwa ni ndugu yako lakini anapaa kukuoa, mathalan mtoto wa baba mdogo sijui, unaona? Yaani shangazi kwa mjomba, inahesabika huyu pia ni shida. Tunafahamiana? Yaani mathalan yani ni mtu wako wa karibu, lakini sheria ya Kiislamu inamruhusu kukuoa, huyo haingii katika maharimu wako. Na ndio maana haijuzu hata kukuona. Labda akuone mwili, lakini watakiwa ujifinike hasa. Lakini wengine hawa sijui mjomba, sijui kama ni ba mdogo yeye mwenyewe au ba mkubwa au mwanao au kaka yako, hawa hawana shida, wanajuzu kusafiri nao. Na kama ni mtoto awe na umri wa miaka mingapi? Wanasema mtoto akiwa ni mumayiz, anapambanua baadhi ya vitu, au kuna baadhi ya vitu unataka kuvifanya ukashindwa, inahesabika huyu mtoto ameshakuwa ni mahrim, anajuzu. Kwa uchache akiwa na miaka 5, lakini kwa sasa hivi kwa umri wetu atakiwa na miaka 7, wanasema kwa umri wetu sasa hivi na watoto jinsi walivyokuwa wamechangamka, hata miaka 5 anatosha. Yaani unajua vika huwezi kufurukuta, utakachokifanya ana rekodi tu. Unaona? Kwa Wale mtoto ambaye anaweza kupambanua baadhi ya mambo au anaweza akakuzuia baadhi ya mambo kuyafanya, ukamwambia pana huyu jamaa huyu muangalie hivyo hivyo, naona huyu anajuzu kusafiri naye na itakuwa umeondosha ule uharamu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Mimi narudi pale pale kwenye mahari, sababu umesema kwamba mkisafiri wawili mnakuwa mashaitani wawili.
Naam. Naam.
Je, labda ndugu yangu mwanamke na yeye tukisafiri naye wawili ni mashaitani wawili, labda baba mmoja mama mmoja, mwanamke mwenzangu.
Makati naomba tusaidiane bwana. Sio kwamba msema mashetani kwamba itakuwa mmebadilika. La. Yaani mnahesabika mnaweza mkapatana jambo mara moja
Mkaharibu.
mkakubaliana. Kidogo mkiingia watatu, inawezekana watu watatu paja kukubaliana kwenye jambo baya, kuna uzito fulani kiasi fulani. Hata siri pia inawezekana kuingia watu watatu pia tu wafanya kuogopa ogopa hivyo hivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni ushetani, mza mkaamua jambo lote mkalifanya baya, alafu hakuna atakayekataa. Kwa hiyo ukisafiri na mume wako, imeonekana msafara huu wal ilmu inda Allah, kutokana na ile watu wanaposafiri, watu wanapotoka, mkiwa mwaenda na hasa zamani. Sasa hivi ukiingia ndani ya gari hauhesabiki kama wewe ni mashetani wawili, si mna wenzako mko wengi bwana. Lakini labda mfano mwatoka mna gari private car kwa watu wawili, kweli ni shida. Ndio mmeambiwa hivyo kwamba ni mashetani. Lakini kama mtakuwa watu watatu wangapi, ina shida. Swali linakuwa liko wapi? Hapo sasa hivi.
Nilikuwa nimekusudia hapo kwamba mkisafiri mkiwa watatu mnakuwa wasafiri. Mkisafiri wawili tayari kuna ushaitani unaweza ukaingia. Ndio nikauliza akiwa ni ndugu yako labda mwanamke mwenzio.
Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo. Inawezekana kaingia, sababu mnaweza mkapatana kwenye jambo tu mara moja mkakubaliana. Tofauti mkiwa watatu na kuendelea.
Katika safari kuna unatakiwa mwanamke asafiri na maharimu yake.
Naam. Naam.
Umeenda kukata tiketi, kwa mfano watu ambao hawana gari private, lakini umefika mke wako amepangiwa siti namba 1, wewe unapangiwa namba 52 mwisho, na anatakiwa asafiri yeye na maharimu yake. Hapo inakaaje?
Mimi sikubali. Ala kule ngoja niambie makhawati. Yaani shekhi wangu ameuliza swali moja zuri sana. Alafu naomba hii jamani, sitaki kulifunga ile swali, lakini mambo ya dini ni mapana sana. Tuzungumze safari moja kwa moja. Mimi kwa leo tusifunge maswali yote yote kwenye safari. Kuna maswali mengi ambayo mnahitaji. Na hasa mmesikia kwamba kuna wengine wamesilimu karibuni, mnahitaji tu na baadhi ya vitu aviulize. Je, shekhe aulizie kuhusu sala la safari. Mmekata tikiti, umekuwa namba ya 40 ukapelekwa namba ya 350. Haya tokea jamani, tuzungumzie mabasi, sasa kwenye treni kwenye wapi katokea tunapelekwa huko. Chumba leo muone, maana pale kwenye basi pia ukamuona. Au kwenye ndege, ukapelekwa huko kabisa, kuna majindege makubwa sio ndege zetu. Ndege na partition karibu 4. Wale wa kule mpaka wafanya kuwachungulia kule. Sio huko nyuma, wale ubavuni, wale kule. Wale tuzungumzie tukaona kwamba ni jambo jepesi, ni jambo zito. Hili jamani, kuna mambo yafuatayo. Nukta ya mwanzo, ikitokea dharura hakuna budi, inawezekana, lakini kakaa na nani? Kama kakaa na mwanamke mwenzake ambaye wajua kwamba hakutatokea madhara yote na haina shida, lakini amekaa na mwanamume masafa yote haya, mimi sikubali. Na sikubali mimi, naona sheria. Sasa kwanza niwaambie siti zenyewe ni zipi? Siti zenyewe kile itakapokuwa, yani wamekaa kama mtu lazima wagusane.
Lazima ugusane.
Unaona? Na sio lazima wagusane, anaweza akasinzia mkeo, acha yeye. Akisinzia atamwangukia bwana mkubwa. Alafu ukaribu jamani unatengeza mapenzi jamani. Kabisa. Ukaribu unatengeza mapenzi. Kilomita karibu, mfano mtu ambaye umetoka wapi huko karibu kama kilomita 1000 na yani akinunua kitu kampa hivi unatengeza mapenzi. Kafungua sijui ni WhatsApp na nini hivi, hata kama hamuonyeshi, anaweza kumuonyesha sasa ili mradi kwamba mosha picha zake maana ili mradi wala hamwambii angalia, lakini kabisa inafikiri kuna shida.
Na ndio maana tunachokishangaa mpaka mwanamke leo, katika zama za leo, mwanamke kupanda pikipiki bodaboda ni mazingira ambayo tunaona kama ni mazingira ya kawaida. Bodaboda mwanamke upandaje pikipiki na mtu ambaye sio maharimu yako? Kwa hiyo tusifanye jamani Uislamu kama tukufanya ni mzito sana, lakini wewe una thamani kubwa. Wewe una thamani kubwa. Alafu yule ngoja niambie. Yaani tuacheni kwamba hata kama sio dini. Yaani kama ule kiule ubinadamu tu, wewe mwanamke ulivyo na mwili wa mwanamume kukutana ambao sio maharimu, sio ndugu. Alafu dunia yenyewe ndio imejaa ulimwengu wa shahawa huu. Alafu wewe ukakae umpakate, maana ndio umempakata pale, umempanua miguu, basi umemshika, hujamshika lakini utajikuta kama umempakata. Mtagusana mtaka hamtaki. Na akiamua umkumbatie utafanya hivyo, atakupeleka mbio mpaka una sehemu ya kushika, utamshika mabega. Au atakupeleka sehemu pana shimo ili mradi akuvute usogee kwake hivyo. Yaani sasa katika jambo la ajabu, pikipiki yenyewe hiyo wapanda watu watatu. Anaendesha na wanawake wawili. Ni pikipiki. Wajua wanachuoni katika maeneo ambao wana uwezo wamekataa hata mwanamke kupanda taxi peke yake, yeye na dereva. Ambao wamekaa khalwa, wamekaa chemba. Kinachozungumzwa kijulikana. Na hasa magari ya sasa hivi kama vile ni usiku. Nyinyi hamuwaoni, wao ndio wanakuoneni kama vile majini. Wako ndani. Wao ndio wanakuoneni nyinyi. Nyinyi hamuwaoni. Halafu wamekaa wao wawili tu. Ikiwa wamekataza kwenye taxi na mambo watu kufanyika kwenye bodaboda, hata kama watu wanawaona, lakini mazingira yake ni mabaya mno. Mabaya sana sana. Alafu pia anaendesha bodaboda shehe. Shehe ana mtihani wake. Je, huyo bodaboda? Hata mimi hapana ni mmepakia mtu, mmepakia simruhusu. Alafu pia kavaa nini, kajipaka nini, akiondoka hapo mafuta yote yale kakupaka mgongoni. Boda boda twapanda, lakini ni makosa. Makosa. Jamani tukubaliane jamani, tusione vipi yani twapanda lakini ni makosa sasa. Kwa mwanamke tafuta bodaboda ambaye labda ni kaka yako nani, lakini kama itakuwa ni bodaboda yote tuseni njoo hivi, afu ni mvulana mkubwa. Na mimi siwezi kuambia, wanasema kuna mambo mimi nashindwa kuambia, lakini wao bodaboda ukikaa nao wakikwambia baadhi ya mambo ambayo wanayoyasikia wakiwapikieni nyinyi. Mimi mwanamume ofisini kwangu mimi napokaa hapa na bodaboda, naambia hebu mwawezaje? Wasema shewe acha tu. Acha. Unaweza kumpakia mtu mpaka ukimteremsha, yani huyu hauko vizuri. Wewe mwenyewe unaona kawaida. Sasa jamani, kama mtu hauko vizuri, salama mmefika salama, mkianguka. Mkianguka.
Na siku hizi wanazibadilisha zile bodaboda na bodaboda wenyewe hapa. Zile siti za nyuma, huku nyuma kuna kitu kama wanaongeza fulani. Kwa mwanamke akikaa vyovyote vile atakavyokaa, lazima kifua kije kiguse katika mgongo wa mwanaume. Huwa kuna vitu wanaongeza pale kwenye siti pale. Kwa akikaa lazima abinuke, lazima iende huku ukarudi hivi. Wanaongeza makusudi kabisa inafanya.
Mimi naogopa kusema mengi. Sheikh, asante bwana, asante. Maana kayasema Sheikh wangu hapa. Tumesaidia. Ndio hivyo basi. Na yalojificha mengine ni makubwa zaidi ambayo hatuyajui wenyewe wafanye nini. Makhwatu wallahi ni nishukuru sana, na naona kiongozi wangu wa msafara ameniambia tufikie mwisho hapa. Lakini naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ambaye ametukusanya hapa katika sehemu hii, Mwenyezi Mungu atukusanye katika nyumba ya waja wema. Mwenyezi Mungu atuandikie thawabu ya hatua zetu za kuja hapa. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye mambo yetu Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wema duniani na akhera. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antal.
الرحيم. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فتقبل منا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فتقبل منا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم تقبل منا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم رفعنا إليك فلا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار يا حي يا قيوم. وصلي وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله.